Mungu katika kuonyesha uwezo wake na kwamba yeye hashindwi na jambo, na angeweza kumfanya mwanaume kuwa ndiye anayebeba ujauzito na sio mwanamke, lakini ameudhihirishia ulimwengu kwa baadhi ya viumbe wake ambao mwanaume ndiye hubeba mimba na hujifungua na si mwanamke. Lakini je, unajua kwamba tayari wanasayansi wameshagundua njia ambayo wanaweza kuhamisha mimba kutoka kwa mama na kubebwa na baba na mtoto akazaliwa bila tatizo lolote? Basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na tafiti hizi za kusisimua na mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu huu wa kustaajabisha. Kama umekwisha subscribe, basi tuendelee. Viumbe wa baharini wanaopatikana kwenye familia ya Syngnathidae, hapa tukiwazungumzia sea horses, pipefish na sea dragons. Hawa ni viumbe ambao mwanaume hubeba mimba. Japokuwa sea horses wa kiume anabeba mimba, lakini mayai huzalishwa na mwanamke. Then mwanamke huyatia kwenye mfuko maalum ambao upo kwa mwanaume wakati wa kujamiana, na mwanaume huyarutubisha na kuyabeba mpaka kitakapofikia kipindi ambacho yatakuwa tayari, ambacho ni muda wa wiki 4, na hutoa watoto 100 mpaka 1000 kwa wakati. Jukumu la sea horses wa kiume ni kubeba mimba tu na si kulea au kunyonyesha, maana viumbe hawa hawanyonyeshi na watoto wakishazaliwa tu huanza kujitegemea wenyewe. Kutokana na utafiti wa wanasayansi wa viumbe wa baharini, wanasema sea horses wa kiume hubeba mimba ili kusaidia uzalishaji mkubwa na kuwa na watoto wengi zaidi. Wakati mwanamume anabeba mimba, sea horses wa kike hutengeneza mayai mengine ambayo huyaingiza tena kwa mwanamume pindi anapojifungua ili kubeba mimba nyingine. Ili watengeneze familia kubwa ni lazima wagawane majukumu. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba watoto wanaozaliwa kutokana na mimba anayobeba sea horses wa kiume huwa imara na madhubuti, kwamba ni wachache sana, hufa wakiwa wadogo ukilinganisha na viumbe wengine wa baharini ambao mayai yao hubebwa na majike. Swali ni kwamba je, inawezekana kwa binadamu mwanamume akabeba mimba na kujifungua salama? Sitaki tuchanganye mada. Hakikisha umesubscribe ili video inayofuata tukizungumzia kwa kina njia mbili ambazo wanasayansi wanazifanyia majaribio ili kumfanya mwanamume naye abebe mimba. Vipi ikiwezekana mkeo akakwambia kwamba mimba inayokuja utabeba wewe, utakubali?